Samehe kijana, kwa sasa mambo ni sawa.
Amen.
So na nyinyi wote nawaomba wale ambao wameshirika, wale ambao wamesikia vibaya, tafadhali naomba msameheane.
Amen.
Asante sana. Acha nimrudishie Mike, mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Asante sana Askofu, kama ulivyosema kwamba tumeongea na kijana ameomba msamaha, na mimi kama Pastor Munishi namsamehe.
Amen. Asante.
Na kwa sababu nimemsamehe, kunapokuwa na mzozo wanasema tembo wawili wakipigana nyasi zinaumia.
Nyasi zinaumia.
Kwa hiyo kwenye mgogoro huu kuna wale walionijibia vibaya, wale walionitupia maneno makali, na wao pia nimewasamehe.
Yes. Asante sana.
Lakini cha msingi tu wajue ya kwamba sikuwa na nia mbaya wala sina nia mbaya na kabila la Wanyamulenge.
Yes.
Ni yale nimekuwa nikiambiwa, pengine nimepewa information ambayo haijaiva vizuri.
Good. Asante sana.
Kwa hiyo yale nilikuwa nasema yanatoka moyoni mwangu. Sikuwa nasema kwa sababu nimetumwa na mtu. Hapana. Nilikuwa nasema kulingana na information niliyo nayo. Lakini mchungaji, kwa masaa matatu ambayo tumekaa, askofu amenielewesha kwa uzuri na kwa undani zaidi. Kwa hiyo naomba wote waliokwazika na maneno yangu, message zangu zinazosema hawa sijui walitoka wapi wakaenda wapi, tumekuja kugundua kwamba kila mtu Afrika alitoka mahali. Kwa hiyo sio vizuri kukumbushana nani alitoka wapi, nani anatakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo hayo yote tumemaliza, watakaoendelea pengine wana yao, lakini mimi na kijana aliyeimba wimbo wangu tumemaliza, na tulivyoongea naye ni kwamba hata anajiandaa kuja Afrika kuoa, na tunaweza tukaimba pamoja nyimbo hiyo hiyo au nyimbo nyingine.
Yes.
Nadhani tumemaliza, mtumishi wangu.
Asante sana. Nafikiri mchungaji, tukimaliza nini unaweza ukaelezea kabila la Wanyamulenge kwa sababu ukweli wanakupenda zaidi, isipokuwa shetani alikuwa ameingilia kati.
Naam.
Sasa ni message gani ambao unaweza ukawapea ambayo inaweza ikashusha mioyo ambayo imeumia, kwa sababu kwa sasa walikuwa wakisema kwamba Munishi amekuwa adui wa Wanyamulenge.
Mimi sio adui wa Wanyamulenge, na ndio maana askofu aliponiita mimi nilikuwa na imani na yeye, hata nimekuja hapa bila mtu mwingine wala mtu wa kunisindikiza wala kisu ya kunilinda, kwa sababu ninaamini Wanyamulenge ni rafiki zangu, na wao pia wasinichukue kwamba mimi ni adui yao kwa sababu ya maneno niliyosema. Nilisema yale yaliyotoka moyoni mwangu, na kama kuna mtu aliyekwazika kwa sababu ya maneno hayo, narudia tena, naomba.